Dabi ya Kariakoo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba ambayo itapigwa siku ya Machi 8 mwaka 2025 imebakiza siku tatu tu, na kuelekea katika mchezo huu Yanga Sports Club imeichimba mkwara mzito Simba. Hii ni Toka Zamani TV, up to date zinapatikana hapa kupata taarifa mbalimbali. Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Yanga Sports Club imesema imejiandaa kupata pointi tatu katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Simba Jumamosi, uwanja wa Benjamin Mkapa, na si sherehe za ubingwa. Mshindi wa mechi hiyo baina ya mafahali wawili wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ni Simba na Yanga anatabiriwa huenda akawa bingwa wa Ligi Kuu msimu huu. Hata hivyo ni tofauti kwa klabu ya Yanga Sports Club kupitia kwa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ally Kamwe amesema wanaamini ubingwa haupatikani kwa kuifunga Simba pekee siku ya Jumamosi. Amesema Ally Kamwe malengo yao ni kuondoka na pointi tatu dhidi ya Simba katika mchezo wa siku ya Jumamosi na mechi nyingine zote zilizosalia ili kutetea ubingwa wao wa mara ya 4 mfululizo. Alisema ushindi dhidi ya watani wao wa jadi haiwezi kutosha kuwapa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na hilo linaweza kutokea tu ikiwa watapata matokeo katika mchezo huo na michezo mingine ambayo inafuata. Nukuu yake anasema, tunafahamu ugumu na umuhimu wa mchezo wetu huu. Itakuwa ni jambo la haraka sana kusema mechi hii itaenda kuamua bingwa wa msimu huu, amesema Ally Kamwe, huku akiwaomba mashabiki wa timu hiyo kujiandaa kuchukua pointi tatu dhidi ya Simba na si sherehe za ubingwa. Yanga inaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa na jumla ya alama 58 katika mechi 22 walizocheza, huku Simba mwenye mchezo mmoja pungufu katika nafasi ya pili na jumla ya alama 54. Mchezo huu unatajwa kuamua ubingwa kutokana na namna ambavyo msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ulivyo. Ikiwa Yanga itapata ushindi katika mchezo huo itakuwa inafikisha jumla ya alama 61, Simba watasalia na alama 54. Ni kuendeleza gepu kubwa kabisa ambalo kwa namna ambavyo Yanga wamekuwa wakifanya vizuri katika michezo hivi karibuni wanajiweka katika nafasi nzuri zaidi ya kupata ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mzani umebalance kuelekea katika mchezo huu, kwani Simba wameshinda goli 3-0 dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati Yanga nao wameshinda magoli 3-0 dhidi ya Pamba Jiji katika mchezo mmoja kuelekea katika mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Nini utabiri wako? Andika kwenye comment hapo. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Kubwa bwana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini unaweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia usisahau kuacha comment yako hapo chini. Asante na kwaheri kwa sasa.